Dereva mmoja wa trela amenusurika kifo baada ya kuhusika kwenye ajali ya trela iliyokuwa ikisafirisha petroli katika eneo la Muguga, Kikuyu kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Maafisa wa zimamoto kutoka maeneo tofauti walikuwa na wakati mgumu kuzima moto huku petroli iliyochanganyika na maji ikitiririka kuelekea kwenye makazi ya watu. Wito umetolewa kwa wakazi pamoja na madereva kuepuka kutumia au kuchota petroli hiyo kwa kuwa ni hatari kwao.
Gari iling'oka miguu za mbele mbili. After kung'oka miguu za mbele mbili ndivyo ikaanguka. Driver akatoka mbio akisema ameumia mkono. Of course alikuwa ameumia mkono driver, na mafuta ilimwagika. Driver alikuwa anasema imebeba petroli na mafuta taa, na iliingia huku kwa maboma, kwa mashamba za watu. But hii barabara haijakuwa poa, haijakuwa poa sana, imekuwa na accidents mingi sana. Hata kuna mtu aligongwa hapa juzi, anazikwa kesho.
Tunaona ni kama tena wameleta mambo ingine juu hapo gari ikikanyaga, hata ikishika brake inaweza leta accident ingine. So tungeomba kabla watoka hapa wakuwe wameangalia hapo vizuri, juu hapa kuna risk tena.
Wale watu wanatauziwa hiyo mafuta, kwa kusema ukweli, sio ati ni mafuta imechanganyika na maji, kwa maana wakati ile ilikuwa imenatiririka, wenye zimamoto wakati walifika walianza kupiga maji kutoka kwa area ambayo hiyo mafuta inapitia, na tena wakaenda kwa gari wakaanza kupiga sasa maji, mafuta inatiririka, lakini maji iko.
Hayo yakijiri.